Leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na nini kizingatiwe ili kudumisha na kuimarisha penzi la wanandoa. Kwanza ulifikiria nini? Yaani nini kilikuja mpaka ukasema sasa huu mwaka 2024 nataka tukaanze kuzungumza kwanza cha kuzingatia ili ndoa za watu ziweze kuimarika na ziweze kudumu. Lile penzi lile penzi lile.
Kuna neno penzi pale, lile penzi. Ya, unajua tunapokuwa mwisho wa mwaka tunakuwa na mawazo mengi na mipango mingi kwa ajili ya 2024.
Mm. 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 Mm.
Lakini sidhani sana kama kuna ambao wanakuwa na mipango kwa ajili ya ndoa zao.
Mm. Mm.
Unakuta wana mipango kwa ajili ya miradi, kwa ajili ya shule, kwa ajili ya biashara, kwa ajili, lakini kupanga kwamba mwaka huu tunaikaje ndoa yetu ikaeje katika mwaka huu, si wengi sana, kama wapo ni wachache.
Mm. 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 Mm.
Lakini asilimia kubwa tunakuwa na mipango mingine nje ya kupanga hili na kulipa priority na umuhimu, ambalo ndoa ikikaa vizuri hata kazini, kwenye biashara na kwenye kunakaa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri, au ndo kitu kilichonijia kwa nguvu ni kwamba pamoja na mikakati yote na mipango yote ambayo tunaweza tukapanga, lakini ili isisaulike, liwe la kwanza, ili kwamba tuweze kukaa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Tunaweza kupanga vizuri, mtu akue vizuri katika kumjua Mungu, niongezeke viwango vingine, lakini kupanga pendo lake likue pamoja na mwenzi wake, tunakuwa tumeshazoeana sana. Hasa sisi ambao tumekaa miaka 10, 20, 30, unaona tu kama hamna jipya. Lakini nimeona kwamba ni vizuri tukaweka mikakati. Yaani tuwe na mipango. Tunanuia nini? Tunakusudia nini kama wanandoa? Yapi tulishindwa mwaka uliopita 2023 na tulishindwa kwa sababu gani? Na sasa hivi tunayafanyia nini ili kwamba tuweze kukaa vizuri? Kwa hiyo lazima tuwe na huo mkakati. Kwa hiyo nilikuwa naona katika mipango ambayo tunaipanga, hili nalo liwe mojawapo.
Liwe mojawapo na lipewe kipaumbele na umuhimu mkubwa, kwa sababu hapa ndiko ambako kila kitu kitakwenda kukaa sawa ikiwa hapa patakaa sawa.
Lipewe kipaumbele kabisa. Kabisa.
Mm.
Ndoa ikikaa vizuri na mambo mengine yanakaa vizuri.
Mm.
Mpaka na watoto wanakaa vizuri.
Mm. Mm.
Baba na mama wakipata shida, yani ndoa ikikaa vibaya, mpaka na watoto inawasumbua.
Wanapata shida, malezi yanakuwa shida.
Yeah. Kabisa, yanawaafect watoto.
Mm.
Maana kama mama yuko kwenye mood ambao sio, anaweza akamjibu mtoto chochote tu, au baba akamjibu mtoto chochote tu.
Mm.
Lakini wao wakikaa vizuri na watoto wanakaa vizuri. Na wanavyo kukaa vizuri, baraka za Mungu zinakaa pamoja nao.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu cha kupanga, hakiji tu automatically. Lazima ujiwekee malengo, unakusudia kuishi vipi na mke wako na mume wako katika mwaka huu wa 2024.
Mm. Mm.
Nini mnataka kukiona kwenye ndoa yenu? Ustawi gani ama kuchanua gani ambako mnakutamani? Kwa hiyo lazima una ndoto, lazima una maono, lazima una mipango, utamani.
Mm. Mm.
Lazima wazo lizaliwe ndani yako, lazima shauku iwepo ndani yako ili uweze kufanya.
Mm.
Bila kuwa na hiyo shauku vitu havitokei.
Mm.
Kwa hiyo kile kilichonisukuma ilikuwa ni hicho. Pamoja na tunapangaga mambo mengi, lakini kupanga namna ya kuboresha ndoa zetu kama wanaofanya ni wachache sana sana, lakini tunapanga mambo mengine zaidi.
Mm. Ni mara chache sana sana sana.
Hiyo ndio kusudi la hii message. Mungu aliweka uzigo ndani yangu.
Basi karibu moja kwa moja tuanze kuzungumza hili la nini kizingatiwe ili kudumisha penzi la wanandoa na kuliimarisha kwa mwaka 2024.
Na leo Tito utakuwa msaidizi wangu wa kusoma maandiko.
Hakuna tatizo.
Yeah. Nini kizingatiwe katika kudumisha na kuimarisha ndoa? Niliposema kudumisha ni kitu kiendelee kudumu, kiendelee kuwepo. Maanake masala ya kuachana hapo yanakuwa hayapo. Kuimarisha ni kitu ambacho kipo kinaenda vizuri. Sio kila mtu ndoa yake ina shida. Unakuta mtu mwingine wako vizuri. Sasa ili endelee kuwa imara, ikae vizuri zaidi, kuendelea kuimaintain katika ile hali ya harmony iendelee kuwepo. Kwa kila neno hapo lina sababu. Penzi. Ndoa nyingi sana sasa hivi hazina mapenzi. Yaani mtu na mke wanakaa na mume wake, yani wa kawaida tu, hamna penzi. Kwa lazima kutafuta vitu ambavyo vinawafanya ulione lile penzi, yani umpende, umuone ni mpenzi wangu, ni mume wangu mpenzi, ni mke wangu mpenzi. Mpenzi ni mtu ambaye mnahusiana naye kwa karibu sana, ni mtu ambaye unampenda sana. Mpaka umuita mtu mpenzi ni zaidi ya upendo, ni neno ambalo lina mahaba ndani yake. Kwa hiyo lazima umuone mke wako kama mpenzi wako, mume wako kama mpenzi wako, na zio ni ndoto zako. Sasa utamani kumuona hivyo, maana hata kama haipo ndio utafute sasa namna ya kwamba uifanye izingatiwe. Sasa ni kuwa na mpango, Yaani kitu cha kwanza lazima liwe ni lengo, kwamba ndoa yangu nataka iboreke mwaka huu. Na tunapoweka mipango katika jambo lolote, mipango lazima kuwepo na mipango kazi, kuwepo na mkakati wa kufanikisha kile ambacho unakitaka. Lakini kitu cha kwanza kinatangulia ni lile wazo, ule mpango ambao unataka lifanyike, kwamba nataka katika mwaka huu penzi letu liuishe. Hiyo ni kitu ambacho sasa kukifanyia kazi penzi liuike ni jambo lingine. Lakini hauwezi ukaanza kufanyia kazi kama hujawaza kuwa na hicho, kuwa na hiyo penzi liwepo. Haujaweza kuplani nataka ndoa yenye furaha na amani alafu itokee hivi hivi. Lazima umekusudia kwamba nataka ndoa yangu iwe na furaha, iwe na amani. Alafu ukishakusudia ndipo unapofanya sasa mkakati wa kutekeleza kile ambacho umekikusudia moyoni. Naposema Tito sitaka niongee na wewe, nimetamka, nimewaza, nimeamua. Sasa kukisimamia kwamba Tito siongei na wewe ni jambo lingine. Kosa lazima litangulie na wazo la jema la kuwaza kwamba nataka kuwa na amani na furaha katika ndoa yangu, liwe ni lengo. Kwa katika mikakati ambayo tunaomba tumeiweka kwa ajili ya kuomba katika mwaka huu ni pamoja na malengo ya kuombea ndoa zetu ziwe bora, ziwe na ustawi, kuliuisha penzi letu. Alafu sasa tunaweka mikakati, tunaliuishaje hilo penzi? Ndio hapo nini kizingatiwe. Kwa kinacha kwanza cha kuzingatia ni kuweka lengo. Lazima tuwe tuna malengo ya kufanya ndoa zetu ziwe nzuri. Alafu tukishaamua kuweka yale malengo, tuweke mkakati, tunafanya nini kufikia yale malengo. Kwa pointi kubwa ya kwanza ni kuweka mkakati. Lakini tunasimamia neno kutoka Zaburi la 17 mstari wa 3, na tunaendelea kusisitiza. Hii Zaburi ina msisitizo. Zaburi ya 17 mstari wa 3.
Zaburi sura ya 17 mstari wa 3.
7 mstari wa 3.
Sawa. Aha, sawa. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 17 mstari wa 3, umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikishia usione neno, nimenuia kinywa changu kisikukose.
Yes. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikisha usione neno. Mwenye kazi ya kujaribu moyo ni Mungu, wala sio mwanadamu. Siwezi kujaribu moyo wako, huwezi kujaribu moyo wangu. Sawa eh? Lakini huyu mtu kwa namna alivyokaa, alivyokuwa mwema, hakuwa na mashaka na mtu yote atakayemjaribu. Kwa pamoja na kwamba alipitishwa kwenye kipimo, huyu ni Daudi. Pamoja na kwamba alipitishwa kwenye hicho kipimo, lakini alikuwa na uhakika kwamba hatakutana na baya kwangu. Sasa kwenye ndoa tunakaa, kuna wakati tunatafikiana mabaya. Yaani mtu tu basi tu asikie amemuuzi mtu. Lakini pia kuna makosa mengine mtu anafanya sio kwa makusudi, ni kwa bahati mbaya. Lakini kuna makosa mengine mtu anafanya kwa makusudi tu, akereke tu basi, kwani atanifanya nini? Sasa mtu ambaye ananuia mambo mema, maana ule mstari msisitizo kwenye B, anasema nimenuia kinywa changu kisikose. Nimenuia. Nimenuia manake nimekusudia, nimedhamiria. Sasa lazima utanguliwe na kunuia. Unanuia nini mwaka huu 2021 kwa habari ya ndoa yako, wewe na mume wako, wewe na mke wako? Umekusudia nini? Kugombana au umekusudia kuishi kwa furaha na amani? Nini kinachokuongoza kukaa vizuri katika ndoa yako? Umekusudia kukaa vizuri au tunaona nikiamka vizuri ni sawa, nisipoamka vizuri ni sawa, tukigombana sawa, tusipogombana sawa? Hapana, lazima unuie. Ndio maana nasema nimenuia kinywa changu kisikose. Lazima ukusudie kwamba ninataka kukaa vizuri, nataka amani yangu. Kwa maana hata kama kuna mazingira ambayo yanakuja ya kukufanya ukose amani, wewe kwa kuwa unataka amani, utatumia akili yako na busara yako na hekima yako kuhakikisha kwamba hilo shida haitatokea. Ndio maana ya kunuia. Kwa hiyo lazima uwe umenuia moyoni mwako nini kitokee ili kiweze kutokea. Sasa ukinuia mabaya, mabaya yanatokea. Lakini ukinuia mema, mema yanatokea. Sasa katika kunuia huko ndo lazima kuna vitu utakavyovifanya kufikisha lengo. Kwa bado kwenye kunuia tuko kwenye lengo.
Utekelezaji ni kitu kingine kinafuata. Unakusudia kufanya jambo. Sasa kulitekeleza lile jambo ni jambo lingine tena. Kwa lakini lazima uweke huo msimamo moyoni mwangu kwamba ninanuia hiki kifanyike katika ndoa yangu. Ninanuia kuhuisha pendo kwenye ndoa yangu, kurudisha amani kwenye ndoa yangu, kurudisha furaha kwenye, unakusudia, unatamani. Then unafanyia kazi kile ambacho umenuia kukifanya. Nimesema kunuia ni kukusudia, nia ya ndani. Kama ambavyo Mungu anahukumu nia ya ndani, kile kinachoamua ni nia yako. Anasema fikra zenu, nia zenu zifanywe kuwa mpya. Lazima tunie yaliyo mema ili tuweze kutenda mema. Kwa sababu nimenuia kinywa changu kisikose. Mtu anaweza kukujibu tu chochote, lakini unaweza kukumbuka kizuia kinywa chako kisinene ubaya, kinywa chako kisinene vibaya. Hata kama kuna namna au mazingira yanakuja kwako kukufanya uongee vibaya. Kwa hiyo wewe kwa kuwa umeshanuia sitaki kukosana na huyu mtu, kwa usimjibu. Unajizuia. Lakini ni kwa sababu ulishanuia kuto kugombana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikumbuki Zaburi kwa mstari wa ngapi, lakini anasema asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Asiye haki huwa ananuiaga mabaya. Kwa hiyo lazima ukusudie kutenda mema katika yale ambayo unazingatia. Lakini pamoja na haya yote, nimesema huwa tunaweka mipango yetu mbalimbali kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa malengo ya mwaka huu. Lakini ombi ambalo ni priority la kila siku liwe ni kuombea ndoa yako. Omba Mungu akupe kumpenda na kumkubali mwenzi wako jinsi alivyo, pamoja na madhaifu yake yote unayoyajua na hata ambayo utakayokuja kuyagundua baadaye. Ni kumwomba Mungu akupe neema ya kumpenda mwenzako. Vitu vingine hatuwezi kuvifanya kwa namna ya kawaida. Ninaamini wengi wa Kristo tuna tabia ya kusameana mambo ambayo yamepita. Tunapoanza mwaka mpya, tunaanza na mambo mapya. Kama kuna ambao wanavusha wapo pengine, lakini ni wachache. Lakini wengi tunasema jamani, tulikoseana, mambo ya mwaka jana tunayaacha, tunaanza upya mwaka huu. Kwa hiyo tunapoanza mwaka huu sasa, tunaomba neema ya Mungu mpya, ambao Mungu atupe neema ya kupendana, Mungu atupe neema ya kushikamana, Mungu atupe neema ya kuvumiliana, Mungu atupe neema ya kuchukuliana. Kwa hiyo katika agenda za kuombea kila siku lazima tuliombee hilo, kwa sababu pia na lenyewe haliji automatically. Kila kitu ili kitokee lazima kifanywe kazi. Chochote ambacho kina maandalizi mazuri kinaonekana kabisa hichi kitu kimeandaliwa, kimefanyika. Hauwezi ukakurupuka tu kitu kikaa kimekuja. Kwa hata ndoa ambayo ni njema, ndoa ambayo ni nzuri, ambayo unaitamani, lazima hiyo imeandaliwa, hiyo imetengenezwa. Na mtengenezaji ni wewe mwenyewe, wewe mume, wewe mke. Na hapa ni two way traffic. Yaani mume akiwa na jitihada yake ya kukusudia ndoa yake iwe njema, mke naye ana jitihada yake ya kukusudia ndoa yake iwe njema. Wote imagine wanakusudia kutenda mema, ndoa ni paradiso. Sasa kitu ambacho nimesukumwa muone kukisema ni kwamba wengi tunaishi tu kawaida, hatuzingatii kutafuta hiyo amani ambayo hata neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Hatuzingatii kutafuta hilo penzi, hatuzingatii kulimaintain, hatuzingatii, yani tunaenda tu ili mradi kwamba tumeenda, kumekucha, mambo vipi, uko poa. Lakini kuna namna ambavyo unatengeneza mazingira ya kufanya ile harmony iendelee kuwepo, hilo watu hawazingatii sana. Sasa jipi ambalo nimekuja nalo leo ni ile kuzingatia ile harmony kwamba iendelee kuwepo. Yaani wewe una sababu ya kumwona mke wako ana furaha, yawe ni malengo yako siku zote umuone hivyo. Ni wewe mwenyewe una sababu ya kumwona mume wako ana furaha, yawe ni malengo yako, umekusudia, umenuia katika mwaka huu nataka tuishi vizuri. Sasa ukinuia hivyo, Mungu anabariki na Mungu analeta mazingira ambayo atafanya mkae vizuri. Ila usiponuia, shetani anaweza akapata nafasi, kwa sababu kutakuwa hakuna ulinzi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mtu pasipo maono, yani pasipo maono mtu hawezi kujizuia. Lakini ukiwa na maono unaweza kujizuia. Sasa ukiwa na ono la kutaka kufika mahali fulani, unajizuia vitu vingine. Maana yake utakuwa na uwezo hata kuzuia hasira yako, kwa sababu lengo lako ndio yako kwa furaha. Sasa kama hauna mpango huo, hujanuia, hujaplani, chochote kinapokuja kwako unalipuka tu. Na mwisho wa siku mnasababisha magomvi, Shetani anapata nafasi. Kwa hiyo lazima kunuia na kuweka malengo. Kwa hiyo unaweka barrier kutokana na kwamba malengo yangu mwaka huu sitaki kugombana na huyu mwanamke, yaani sitaki kugombana na huyu mume wangu, sitaki kugombana na mke wangu, nataka kuishi naye kwa furaha na amani. Alafu sasa unakuwa na mikakati kwa sababu tayari umesha, hayo ndio maono yako kwa mwaka huu, mnaishi vizuri. Kwa sababu lengo ni kurudisha furaha na amani katika ndoa zetu ambayo ilipotea kiasi kwamba ndoa imeonekana kwamba ni kitu cha ajabu, ni kitu kisichofaa, yani kimekuwa ni kitu cha kutisha. Kwa hiyo lengo la huduma ya Rinazon ni kurudisha amani na furaha katika ndoa zetu. Mentality zetu zina kwamba ndoa ni kitu chema. Yaani the way mtu anapoishi vibaya haina maana ndoa ni mbaya. Wewe unapoishi vibaya ndoa sio mbaya. Hayo ni maisha. Unaamua kuishi vote unavyotaka. Kwa hiyo ukiamua kuishi kwa wema, itakuwa mwema, itakuwa njema, na hata watu wengine watatamani ndoa yenu ikae vizuri. Yaani ndoa zao zikae vizuri kama ya kwako ilivyo vizuri. Kwa hiyo vitu vyote ni kunuia, nini unakusudia moyoni mwako, unadhamiria nini, lazima kuwepo. Kwa mfano Tito, mtu anaamua kwa anasema mimi nataka kufanya biashara fulani. Ananuia moyoni mwake, nataka kufanya biashara fulani, au nataka mpaka kufikia mwaka fulani biashara yangu imekuwa imefika kwenye level fulani. Atapambana na kila hali kuhakikisha ile biashara yake imezaliwa au imekuwa kwa kile kiwango. Sasa na ndoa ni hivyo hivyo. Lazima utamani kuona kwamba naishi kwa furaha na amani, na upambane kuhakikisha amani ipo, hiyo furaha ipo katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kupambana, lazima kunuia ili uweze kuzuia vile ambavyo vinakuja kwa ajili ya kuharibu lile kusudio lako ambalo wewe umelikusudia. Nasikia mtu, usinipunguzie mwendo, kuna mahali nataka kwenda. Kwa hiyo ni mahali pa kumwambia shetani, usinipunguzie mwendo. Ndoa yangu mwaka huu ni mahaba tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo manake utajizuia katika vitu vingi ambavyo unaona vitakupelekea kuondoa furaha na amani ya ndoa yako. Lakini pia kama ambavyo nimesema na katika vipindi ambavyo vimepita kwamba huwa tunakoseana, pamoja na kwamba tuna malengo ya kuishi pamoja vizuri kwa furaha na amani, hapo katikati kukoseana huwa kunatokea kwa namna mbalimbali. Mtu anaweza akatamka neno tu, tafsiri yake ikaja kwa tofauti na jinsi alivyotamka. Tukiwa na upendo, hata mtu akitamka kitu tofauti ulivyokipokea, utajua tu hakuwa na nia mbaya au ni kitu fulani tu kimepita. Maana saa nyingine shetani ana tabia kutranslate kitu cha tofauti. Yaani anaweza kaongea kitu kingine afu kija kwako kimetafsiriwa tofauti. Sasa ukiwa na mtu ambaye umeishi naye kwa upendo, hutamwazia mabaya. Utajua tu labda aligafilika ama ni shetani tu kapita, kwa maana utakuwa mwepesi kumsamehe. Lakini ukiona kwamba mtu ananikosea makusudi, hiyo ndio inakuwa mbaya. Yaani ukisha makusudi, ananifanyia makusudi, inakuwa mbaya. Kwa sasa tujitahidi kukaa kwa upendo, lakini pia kuomba neema ya Mungu ya kusameheana kwa wepesi. Na unawezaje kumsamehe mtu kwa wepesi? Ni kuweza kucontrol hasira yako. Leo nina maandiko mengi ambayo nimeandika hapa yanayohusiana na hasira. Lazima tuweze kucontrol hasira. Kwenye Ayubu ule mlango wa 9 mstari wa 5. Ayubu 9 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: hasira humuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga. Hasira inamuua mtu mpumbavu, lakini wivu unamuua mtu mjinga. Vyote vimebeba mauaji. Hasira inaua, wivu unaua. Alafu unamuua huyo mtu mpumbavu, yani wewe mwenyewe unajiua. Kwa wivu wako unaweza ukajiua mwenyewe, na kwa wivu wako, kwa upumbavu wako pia unaweza ukajiua. Sasa mpumbavu tafsiri yake ni mtu ambaye anajua anachokifanya alafu akifanya. Mjinga ni yule ambaye haelewi. Sawa eh? Sasa lakini hawa wote mwisho wa siku ni mauaji yako mbele yao, ni mauti. Kwa sasa ni vitu ambavyo ni vya kuzuia. Hasira imebeba mauti. Imebeba mauti ya mtu, unakufa kabisa, uhai unaondoka, ama ndoa inakufa. Hasira. Hata ukiangalia ndoa nyingi zinaachana, sababu ya ndoa kuachana ni hasira. Mtu anakuwa amekufanyia jambo ambalo halijakufurahisha, Unakasirika alafu unafanya maamuzi kwa hasira. Mwingine anachukua kitu chenye ncha anakuchoma, au anakutukana, au anakuambia maneno magumu, lakini akiwa katika hali ya hasira. Sasa kama kuna vitu vya kuzingatia ni hasira. Ni mwaka huu hakikisha kwamba wewe na hasira mmekaa mbali mbali. Hasira imebeba mauti. Hasira ikikutana na mpumbavu anaua. Hasira ikikutana na mtu mwenye wivu anaua. Mwenye wivu hasira inapanda, na mpumbavu hasira inapanda. Alafu wote wanaishia kwenye mauti. Sema vyanzo vya mauti vinatofautiana, lakini mwisho wa siku ni mauti. Kwa hasira ni kitu cha kukikwepa kabisa. Na kwenye kile kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 9. Mhubiri 7 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi. Haya ni mambo ya kuzingatia, malengo ambayo tumeyaweka. Huu ni mpango mkakati. Tufanyeje tuishi vizuri na kudumisha pendo letu, tusiwe na hasira. Na neno la Mungu linasema hivi, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Ni neno zito hili. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, kwa sababu maamuzi yanatoka huku ndani. Kwa hiyo ukikasirika humu ndani, kinachotoka huku, sasa kimtokacho mtu ndicho kilichojaza moyo wake. Sasa kama huku kumekaa hasira, kitakachotaka ni kibaya. Na ukiwa na hasira maana yake wewe ni mpumbavu. Nasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Sasa kwa nini leo uitwe mpumbavu? Na tumesema kabisa kwamba hasira ya mpumbavu inaua. Umeona hasira ambayo ni shida. Kwa hiyo chochote, yani mtu unaweza ukajitahidi usikasirike. Ukiruhusu hasira maana yake iko kwenye kifua cha mpumbavu. Kwa kwenye malengo ya mwaka huu, mambo ya kuzingatia ni kukaa mbali na hasira. Kumwomba Mungu niondolee hasira, isipate nafasi kwenye moyo wako. Kama ilipata nafasi mwaka jana, mwaka huu usiipe nafasi. Ni mikakati ya kuomba ili Mungu akusaidie usiwe na hasira. Hasira inawaka, saa nyingine unaweza usijue, lakini unapomuomba Mungu, ile supernatural power inafanya kazi ndani yako kuifisha hasira yako ili usiwe mpumbavu. Kwa sababu itakapowaka ndani yako, chochote utakachoamua ukiwa ndani ya hasira ni mauti. Sasa hapa ameeleza vizuri kwamba hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa hiyo ukijiona una hasira, huo muda una hasira, wewe ni mpumbavu. Sasa kwa nini tuitwe mpumbavu? Napenda kuitwa mpumbavu kwa sababu unakasirika.
Hapana.
Kitu kidogo tu unalipuka. Kuna jambo la utulivu. Ndio maana sasa ni vitu vya kumwomba Mungu. Ndio maana lazima tuyaombee haya malengo. Mungu atupe neema. Yaani kama ambavyo tunaomba vitu vingine, Mungu atufanikishe kwenye miradi mbalimbali, kwenye mahitaji mengine ambayo tunaomba serious, tunataka tuone mkono wa Mungu hata katika ndoa zetu, ili iweze kukaa vizuri, kudumisha penzi letu, kuburudisha amani yetu. Lazima kuviombea vile vitu ambavyo ni sumu, ikiwa ni pamoja na hasira. Na ukishakuwa na hasira, hakuna mtu anaweza kumsamehe mtu mwenye hasira. Yaani wewe uko kwenye hasira afu unasameaje? Maanake lazima hasira itulie ndio uweze kusamehe. Sasa lazima ujue kuresist hasira. Yaani jambo linapokuja linakufanya ukasirike, uwe na uwezo wa kuweza kuzuia kukasirika. Hapo unamhitaji Mungu Tito. Kibinadamu si nyepesi. Ndio maana lazima tujue kuombea ndoa zetu. Maombi ni lazima. Ni kwa nguvu za Mungu peke yake, ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu peke yake tunaweza kuzuia hasira zetu. Maana kila mtu ana hasira, lakini si kila mtu analipuka. Kwa hiyo lazima uwe na muombe Mungu. Kama wewe ni mtu ambaye una hasira za kulipuka, sasa ndio unatakiwa kuomba Mungu akupe neema ya kutokuwa na hasira za mlipuko. Mtu akikasirika unakuta anaongea neno la ajabu, anatukana, ana behave tofauti kwa sababu tu amekasirika. Kwa vitu vya kuzingatia ni kuepukana na hasira.
Na Margaret hapo kwenye hasira, Ndio tumekuwa tukishuhudia sasa hivi ongezeko la mauaji ya wanandoa, tumekuwa tunashuhudia vipigo vikali, watu wanaachwa na ulemavu wa kudumu kwa sababu tu ya hasira.
Hasira. Hasira. Yaani chanzo cha mabaya yote ni hasira.
Hasira na wivu.
Yes, mambo mawili, hasira na wivu. Sasa hasira imebeba vyote. Kumbuka tuliposoma kwenye ile andiko lilizungumza habari ya hasira ya wivu na hasira ya upumbavu. Hasira. Unapokuwa na wivu kwa mke wako, mume wako, hasira inawaka ndani yako. Ikishawaka tayari wewe ufahamu wako haupo tena. Unafanya chochote cha ajabu inakupelekea kwenye mauti. Na kwa sababu ya upumbavu sasa umeweka hasira moyoni. Upumbavu unakupelekea kuua. Kwa hiyo hasira sio kitu kizuri, ni kitu kibaya. Ndoa zote, we niambie chochote kile ambacho kinafanyika kibaya na chenye maamuzi magumu, kimeamuliwa ndani ya hasira. Hakuna mtu mwenye utulivu akaamua kitu kibaya hata siku moja. Lakini ile tu ilikuwa ni hasira, nisamee, ilikuwa ni hasira, nikujibu tu ilikuwa ni hasira. Yaani ilikuwa ni hasira. Nisamee mke wangu, nisamee mume wangu, ilikuwa ni hasira. Hakukusudia. Lakini sasa lazima tuombe Mungu atusaidie kuweza kuzuia hasira zetu zisiwake, zijue kutulizwa. Huo ndo mpango mkakati katika mwaka huu. Ili ndoa zetu ziweze kukaa vizuri, lazima hasira zetu zishushwe, zifishwe na penzi la Kristo. Ikiwa kama kuna watu ambao tunawapenda alafu tunajizuia kugombana nao ambao sio mume wetu, sio mke wetu, maana yake inawezekana basi kukaa na mke wako bila kugombana naye. Kama umeweza kujizuia kwa bosi wako, umeweza kujizuia labda kwa mtu wako ambao unamheshimu sana. Si kuna watu ambao kwenye maisha, jamani mimi namheshimu. Unazuia hasira yako tu kwa sababu unamheshimu, hutaki kugombana naye. Lakini ukija kwa mke wako, kwa mume wako, uko free kumtukana, uko free kumsemesha ovyo, uko free kumfanyia chochote kibaya. Sasa hiyo ndio nasema katika mwaka huu Mungu atupe neema. Huo ni mkakati, yani ni mpango, ni malengo ambayo umeyaweka, alafu yasimamie. Ili zinapokuja nyakati ambazo zinakusababisha ukasirike, ujibu mbovu, uweze kujizuia kama ambavyo wanajizuia kwa watu wengine huko. Sasa mtu wake anamheshimu kabisa, yani anajizuia, hatamki wala hafanyi lolote baya, ameweza kujizuia. Sasa na kwa mke wako pia jizuie, kwa mume wako pia jizuie, maana una uwezo wa kujizuia. Sasa ni lazima uwe na hayo malengo, lazima unuie kwamba I need peace this year 2024. Ninataka amani na mume wangu, ninataka amani na mke wangu. Alafu unasimamia yale maamuzi sasa.